Tanzania wote kwa ujumla, lakini hasa mikoa ya Arusha, mikoa ya Moshi na mikoa ya Tanga. Leo nimesafiri na kiberenge kwa kutumia hii njia ya reli ambayo inakarabatiwa kutoka Moshi na sasa tumeingia Arusha. Tumetoka Moshi saa 3:30. Muda huu tumeingia kwenye saa 6 kama kasoro hivi. Kwa hiyo nimeipita njia yote ya reli inakarabatiwa. Kama alivyosema mhandisi kwamba madaraja yote makubwa 7 na yapo madogo. Kuna maeneo ambayo tuta lilikuwa limeondoka lakini wamerudisha na wametandika reli. Kwa hiyo nimepita na kiberenge kutoka Moshi mpaka hapa na testi mbalimbali zinaendelea kufanyika ili tuhakikishe kwamba sasa tunaanza kusafirisha kupitisha treni ya mizigo na ya abiria kutoka Moshi kuja hapa Arusha. Mimi nipongeze sana na hasa ndugu zangu hawa Pigilia, hongereni sana jamani. Najua tulikutana wakati ule Tanga kule, mmefanya kazi nzuri, hongereni sana. Na mimi niliwaahidi kwamba tutafanya kila aina ya utaratibu kwa ajili ya nyinyi muweze kupata ajira. Lakini pia waziri mkuu wakati anapokea treni ya kwanza pale Moshi, pia alitoa hilo agizo kwamba nyinyi ambao ndo mmeifufua hii reli ambayo ilikuwa imekufa miaka nenda rudi, hatuwezi kuacha, lazima tuwafikirie. Niwaambie tu, Pigilia wote nchi nzima, tayari serikali inafanyia kazi swala lenu. Ziko changamoto kwa sababu wengine hapa hamna hata cheti cha darasa la 7, na ujue kwamba nchi ilishasimamisha ajira zote za darasa la 7, lakini baada ya kutokea hili mmelifanya na nchi imeliona. Kwa hiyo wamenirudishia taarifa hiyo, tunaifanyia kazi ili tupeleke ngazi za juu, hata kama ni kutengeneza mfumo special. Kwa hiyo msione ucheleweshaji huu ni kwamba ni taratibu zinagoma za kisheria, lakini kwa sababu na sisi tupo watunga sera na watunga sheria, tunafanyia kazi ili kuhakikisha wale ambao mmekubaliana na dhamira ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mmekaa polini, mmepiga nyundo, mmechimba udongo, mmerudishia hii reli, hatuwezi kuacha. Na sasa hivi hatutarajii tena kwamba reli hii ije ife tena kama ilivyokuwa, na ili isife lazima nyinyi muwepo, hatuwezi kuacha. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba mmeona mambo yanachelewa na mnanitumia message kwamba wametuacha, wameajiri watu wengine. Hapana, hilo halijafanyika, hamjaachwa, na kwa sababu ndio maana bado mko kazini. Lakini kinachofanyika ni taratibu, kwa sababu hatuwezi kuvunja taratibu za kisheria. Sisi, mimi ni mbunge, ni waziri, lakini ni mbunge. Kwa hiyo nitayapeleka mbele ili tuweze kuangalia ni namna gani sasa na nyinyi mtabakia kuwa wafanyakazi kulinda kile ambacho mmekitekeleza. Lakini waambie Watanzania wenzangu na hasa wana Arusha, hii reli imekamilika. Kilichobakia ni kuendelea kuipandisha daraja, kwa sababu reli iliyopo ni ya paundi 45. Paundi 45 spidi ni ndogo na pia mzigo unaobeba ni mdogo. Malengo yetu sisi tunataka simenti. Sasa hivi simenti kutoka Tanga inaletwa na treni mpaka Moshi. Mabehewa tunataka sasa simenti kutoka Tanga kabla ya mwisho wa mwezi wa 3 italetwa kutoka Tanga na mabehewa ya treni mpaka hapa Arusha. Malengo yetu ni kwamba tuhakikishe kwamba kwa mwananchi anayenunua mfuko wa simenti Arusha sasa upungue bei. Lakini tumefanya makubwa. Sasa hivi serikali na karabati bandari ya Tanga, tunafanya dredging mita 1400. Mnafahamu meli kubwa isingeweza kudoki bandari ya Tanga kwa sababu kina cha maji kilikuwa ni mita 4 tu. Kwa hiyo sasa hivi tayari tumedredge, tumekwenda kuanzia mita 14 mpaka mita 15. Hivi nikitoka safari ya Arusha na kwenda Tanga, nikakutana na consultant ambaye anafanya usanifu kwa ajili ya kujenga magati. Tukishakamilisha kujenga magati, basi meli zitakuja mpaka bandari ya Tanga, zitashusha mizigo ya makasha mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 3. Sasa utapitisha Tanga na kutoka pale Tanga itakuja kwa treni, sio kwa gari tena, makontena yako mpaka kuja hapa kiwandani pamoja na viwanda vingine. Na ndio maana katika safari yangu ya leo niko na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Tanzania Bwana Kakoko, lakini niko na mkurugenzi mkuu wa reli Kadogosa, tuko nao pamoja na wafanyakazi wengine.
Tumekuja kwa pamoja ili tuhakikishe kwamba sisi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia maelekezo ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Reli ya Tanga sasa imekarabatiwa na treni ya mizigo inaingia, treni ya abiria kutoka Dar es Salaam inaingia. Lakini malengo yetu ni kwamba sasa bandari ya Tanga inarudi kwenye uhai wake, ipitishe mizigo kwa ajili ya Tanga yenyewe, ipitishe mizigo kwa ajili ya mkoa wa Kilimanjaro, lakini ipitishe mizigo kwa ajili ya mkoa wa Arusha. Na mkurugenzi wa mamlaka ya bandari tuko naye hivi hapa, wakati wowote atajenga dry port ya muda, na atajenga dry port ya muda pale Moshi, angalau kaeneo kadogo kwa ajili ya kuhifadhi makonteina. Yale makontena yanayotoka nje yatahifadhiwa pale kwa maana ya kuleta simenti na mizigo mingine pamoja na material, raw material kwa ajili ya viwanda. Lakini kahawa pia ya udhibiti LATRA. Nafikiri tumekuja na mtaalamu mmoja wa LATRA upo. Haya, na jana nilimwambia mkurugenzi wako Ngewe kwamba undeni timu wiki moja ikagueni reli, alafu mtoe taarifa tuwatangazie wananchi kwamba sasa treni za mizigo na abiria zitaanza kuja. Lakini ndugu zangu, mnajua kwamba kuna abiria wengi sana kati ya Moshi na Arusha. Tunakaa kikao tukubaliane kwa kushirikiana na private sector tununue treni za abiria zilizo nzuri ambazo zitafanya kazi kati ya Moshi na Arusha, Moshi na Arusha masaa 24. Treni zile zilizo safi zina AC na kamziki ndani, ikiwezekana na kandafu ndani pia. Kwa hiyo tutakuwa tunatoka kutoka Moshi tunakuja Arusha, tunatembea masaa 24, na hilo lazima liwezekane kwa JPM. Kwa hiyo mimi kwa kweli nimefurahi ndugu zangu, Kadogosa nakupongeza na watu wako, lakini hasa ndugu zangu Pigiria wenzangu hao, hongereni sana bwana.
Jana ilikuwa turudishe mapema sana, miaka kama miezi miwili iliyopita, lakini tulikuwa tumepata tena njia yetu ya kwenda Tanga ilichukuliwa na maji. Kwa hiyo tulitoa baadhi ya wafanyakazi hapa tukawapeleka Tanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba njia yetu tunarudishia, tukarudi huku. Lakini maagizo yako tunaendelea kuyatekeleza kama tulivyosema, sasa hivi tumeshaingia Arusha, na wakati wowote baada ya mafundi wataalamu wetu wakishajiridhisha kwamba njia iko safi na baadhi ya station tumeshazirudishia, tunaweza tukaanza kuleta treni za mizigo alafu baadaye za abiria. So mara nyingi tunapitisha treni ya mzigo kwa sababu ni nzito. Kama reli kuna mahala ambapo haijakaa vizuri, ikipita treni ya mzigo mnaweza mkaona.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.